Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo, ona mchoyo, jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo, ah, ona mchoyo.
We ni nani?
Mi naitwa Mariam. Sawa mtoto mzuri?
We usiniite mtoto mzuri. Mimi sio mtoto mzuri. Sisi wanaume sio wazuri. Usiingie kwanza ndani nakuja.
Jirani yangu hamjui Mungu, mwanaume yendo anapakua chungu, ndo maana muda wote ugomvi na mke wake. Usombe mke apike, halafu nyumbani waje watu, lazima ajifiche mpaka nyumbani ondoke watu. Jirani yangu anatisha jamani, ana roho mbaya kuwafukuza wageni nyumbani.
Una namba ya NIDA?
Namba ya NIDA tena? Makubwa. Sina.
Na pasipoti ya kusafiria?
Sina.
Unatambulika BASATA?
Ona, tunachoshana.
Je, unateuka na serikali?
Kwa wanaofanya kazi serikalini ndo wanaoruhusiwa kuingia humo ndani au?
Kulingana na sifa zako, hautaki kukaa humu ndani zaidi ya dakika 5. Haya, karibu ndani.
Usombe mke apike, halafu nyumbani waje watu, lazima ajifiche mpaka nyumbani ondoke watu. Jirani yangu anatisha jamani, ana roho mbaya.
Mdogo wangu, mbona hapa simuoni wifi? Yuko wapi? Mbona kama vile hauna furaha? Au haujafurahia ujio wangu? Halafu mbona hapa sioni hata ratiba ya kula? Mi nahisi njaa mdogo wangu.
Na mimi nimekaa hapa nasubiri utoe hiyo budget nikaemee chakula.
Kwa hiyo hapa kwako wageni wakija ndo wanatoa pesa kwenda kuhemea?
Kwa hiyo we mgeni uliyekuja unategemea ule kwenye mfuko wa nani? Hapa tunaishi kwa budget. Alafu unaongea tu hivi ulikuwa hujui utaratibu ni? Yaani unaongea tu kistaarabu tu kwamba sijui hapa sioni ratiba ya chakula hapa. Wewe. Hivi yaani wewe.
Aha, sasa ndo nimepata picha halisi. Kumbe ndo maana katoto kako kamefata tabia zako, si ndio? Kana nihoji getini, mara sijui na namba za NIDA, mara TAKUKURU, mara sijui mjumbe. Kumbe sasa ndo nimepata picha, uchoyo wako huo ndo unaleta hayo yote.
Hivi wewe unauliza maswala ya kula ulikuwa hujui utaratibu ni? Gabu kumwambia utaratibu ni? Hapa nyumbani kwangu hapariki. Hata wifi yako hayupo kwa sababu ya budget. Maana yani tukitenga budget yetu ni ya watu wawili ni wawili. Ukiingia mwingine tunazima moto, hakuna kulika hapa. Unaona? Gabu, ulikuja mpa utaratibu ni? Umpe utaratibu huyu. Sasa basi, kama hauna budget hapa nyumbani hapariki. Kama hauna budget hapa nyumbani hapariki. Mlango uko wazi. Gabu anafungua gate, unapita unaondoka. Ili sisi wenye bajeti zetu tubaki tunatumia bajeti zetu. Wewe si hauna bajeti. Sijui umenipata hapo?
Kia Mungu.
Hapa nyumbani nishasema mtaa huu wote mzima mimi ndo mwanaume wa kwanza kupanga kwenye nyumba yenye vioo. Unaona? Alafu chakula changu nalia ndani nikiwa ndani ya vioo hapo hapo kwenye vioo. Ndo nalia hapo hapo chakula changu. Kwa sitaki kuona mtu anakuja sijui anasogea sogea anakuja kuchezea chakula changu. Chakula changu kinauma. Toka wangu ondoke. Gabu nenda mfungulie geti. Ya leo hali mtu hapa. Yaani mimi nishasema tena naamka nasema kwamba leo hapa nyumbani hali mtu. Tunaona sasa. Kama hujaje na budget, nenda uambie ndugu zangu wote huko. Kama hana budget asije.
Nishasema, nishaweka nembo. Kushika chakula changu bora nishike mimi machoni. Chakula changu kinauma. Chakula changu kinauma. Ujui tu. Fuatilia vizuri utajua.
Yaani nakwambia mdogo wangu, siku kiniona nimenyenyua huu mguu wangu kuleta hapa kwako, yaani namaanisha hizi kongoro zangu, siku ukiziona nimezileta hapo kwako, yaani namaanisha hapa kwako, haki ya Mungu, labda yani sawa, haina shida.
Gabu wai na wewe changamka, jifunze kuchangamka. Mtu akienda unaenda kufungua geti baba. Eh? Tumepata neema, mtu mgeni anaenda baba, unachelewa kwenda kufungua geti.
Kuwafukuza wageni nyumbani wala honi haya. Oh. Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo.
Wewe mwanamke, mwaga mkaa chini, mwaga mkaa chini. Usiwashe moto, usiwashe moto hapo.
Mume wangu nini kimefanya? Hivi unajua nimesumbuka kiasi gani kuwasha hili jiko?
Hivi wewe mwanamke unajielewa kweli? Hivi unaona mtu anagonga mlangoni hapo alafu unawasha jiko. Unataka jare wapi? Hapa tunakula kwa namba. Hii nyumba ina namba. Wewe mwanamke unataka kunizoea. Yaani unaona mtu anagonga pa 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 alafu unaendelea kuwasha unakata kuni. Hicho chakula ni cha babako. Mimi sizungumzii moto, mimi naongelea chakula. Hiki chakula changu kinauma. Mke wangu nimekuleta babu, unaongelea chakula changu. Unaona mtu anagonga kwenye geti hapo hapo unaendelea kuwasha moto. Nishasema kwamba hapa nyumbani kwangu hamna mtu kula. Alafu wewe chakula changu ni kichungu. Kwanza hakuna mgeni yoyote anayefanikiwa kuwa nyumbani kwangu hapa. Kama chakula nimenunua hapa, kama umekuja na bajeti yako, wakaribishwa waingie. Ila kama ni bajeti yangu, mimi hii bajeti yangu ina macho.
Hata kama mume wangu haya ni mateso.
Mimi nipo tayari kuachana na wewe, ila sio kuchezea chakula changu. Nishasema bora unishike machoni kuliko kuchezea chakula changu. Sawa? Mimi nikiwa sipo, ulinde chakula changu kama mali zako. Unaona? Na mimi ukiwa haupo, chakula changu kinalindwa. Toa huku tuone kama kuna mtu atakula hapa. Mimi nishasema mimi ndo mwanaume wa kwanza kupanga kwenye nyumba yenye vioo. Alafu watu wanakuja kula vyakula vyangu. Mimi nishasema jamani, msile vyakula vyangu. Ondokeni hapo getini. Ni nani anayetaka kula kuja kula vyakula vyangu? Mke wangu usinivuruge. Hivi vyakula vyangu mimi vinauma, nimevitafuta kwa shida. Nahangaika, jua, mvua, ukame, mawingu. Peleka jiko ndani. Taarifa yako kwa wewe ambao uko huko getini, wewe gonge gonge sana. Ila hapo fanikiwi chakula hamna. Hapa chakula hamna. Tukutane getini hapo, chakula nishasema hamna. Tukutane getini hapo.
Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo, ona mchoyo, jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo, ah, ona mchoyo.
We nani?
Bosi, mimi kwa majina naitwa Tobias Mashaka, ya ni muuzaji na msambazaji wa dawa za asili, yaani mitishamba, na ambayo nimetoka kwenye kampuni la utengenezaji wa dawa hizo linaitwa Fire Creation Center. Sasa na dawa zenyewe ambazo tunaziuza hapa ni dawa za kichocho, UTI. Tafadhali naomba mchango wako.
Kwa wewe dawa za asili unakuja kuuzia kwenye nyumba yangu. Huduma gani? Hamtaki kuona mtu amepanga kwenye nyumba yenye vioo? Kwa hapa sisi tunaumwa. Sisi tunaumwa nini hapo unakuja kuuza hapa madawa? Ushavuruga, ushaharibu kabisa utaratibu wa humu ndani.
Sasa huku kwetu hatuumwi. Hapa nyumbani sitaki mgeni. Yaani watu mtaka kunivuruga tu. Mimi nisema hapa sisi hatuumwi. Kuu unauza dawa mitishamba muda wa kula. Ukiona wanawasha jiko tunakuja kuuza. Ulikuwa wapi asubuhi? Sasa nyie naona hapa nije niweke fence ya umeme hapa. Mkigusa tu pa, mkigusa tu pa. Ili akili wakae sawa, hii madawa muyauziwe kwenye shoti ya umeme. Toka hapo. Toka.
Jirani, bana, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Hivyo naweza nikasema kwamba na taarifa njema, nimeona ni vyema nije ni share na wewe. Unaona bana. Bila kupoteza muda, ndugu yangu, jambo lenyewe ni hili hapa. Mimi huko nilikotoka kuna sehemu nilikuwa nimepanga, lakini pale tulikuwa tuna utaratibu, mimi pamoja na wapangaji wenzangu tulikuwa tumeanzisha utaratibu wa umoja wa kuwa tunasaidiana kwenye matatizo, unaona, kuwe kuna sherehe na yani mtu ukiwa na jambo lolote lile ambalo litakalohitaji uhitaji wa watu, unaona, hivyo mnaamua hivyo, tukaona ni vyema tuanzishe hiyo organization kwa ajili ya kuwa tunachangiana, yani ina maana tunakuwa tuna mfuko fulani kwa ajili ya maafa pamoja na nini, pamoja na sherehe, unaona hivyo, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujui ya kesho ni yapi, unaona bana. Kama unavyojua tena matatizo tumeumbiwa binadamu na binadamu wenyewe ndo sisi, unaona. Kwa hiyo kesho pengine inaweza ikatokea changamoto, na kama unavyojua pia masuala ya uchumi wetu jinsi ulivyo, inaweza ikawa labda pengine uko vizuri, lakini sasa ikatokea mistake ukapata changamoto wakati ambao bado yani ulikuwa yani mambo yako hayajakaa sawa, unaona. Kwa hiyo hivyo kukiwa kuna huo mfuko, ina maana unakuwa unasaidia kwa mambo kama hayo. Na pia kitu kingine ni kwamba unajua tunavyoishi, watu mnavyokuwa mnaishi pamoja, mnakuwa mnaishi kama familia. Unaona, hivyo mimi naona haiko sababu ya kukaa kama ni watu ambao yani tumetengana. Unaona, hivyo mimi nilikuwa naona pia tuanzishe umoja wa kuwa tunasaidiana. Licha ya hivyo, ina maana tuishi kama ndugu. Yani hilo ndio lengo langu, kwamba pengine labda unaweza ukawa una kipengele chako ambacho mimi pengine naweza nikakusaidia, tukasaidiana. Pia mimi nikiwa na tatizo na changamoto, basi nina uwezo wa kufanyaje, wa kuja kwako tukaweza kutatua, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishi pamoja. Unaona, kwa hiyo hilo ndio lengo langu. Kwa hiyo nimejaribu kuwasiliana na mwenye nyumba, nikamuelezea kuhusiana na hilo jambo, kwa sababu hata yeye kule anakoishi kumbe na yeye pia wana hako kamfumo, pia yeye pamoja na majirani zake wa huko kote, unaona bana. Kwa hiyo nikaona kwamba nimwambie, pengine huenda atakuwa na cha kushauri, lakini pia na yeye naweza nikasema amehiari, amepigia tiki kabisa kwamba ni vyema tukianzisha hiyo organization itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hapa naona tutakapoanza sisi wawili, okay, tutatengeneza chachu ya kuwatafuta watu wengine nje, hata wangapi wangapi hivi, unaona, aidha hata majirani wengine wanaotuzunguka huko, unaona, so tukawa watu hata 30, 40, kivyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo tunakuwa tunachangiana, kwa hiyo tunaweka labda kiwango chetu, labda kwamba kwa mwezi tutakuwa bana tunachanga labda shilingi 10,000 tunaweka kwenye huo mfuko wetu. Unaona kwamba ukiwa na changamoto yeyote atakayekuwa na shida na nini, kwa hiyo anachangiwa. Kwa hiyo hilo ndio lengo langu bana.
Hilo wazo ni zuri, pia nimelipenda, lakini sitaki. Mimi nishasema toka awali kaka. Nishakwambia na wewe mwenyewe tunaelewa vizuri tu. Kwa sababu hii swala la muungano, kwanza nikushukuru sana, yani unatoa ushauri mzuri.
Kwenye masuala kama haya ya muungano, unaona, waungane, watu wengine waungane, wafanye maendeleo. Ila mimi siwezi nikaingia kwenye huo muungano kwamba kutengeneza vikundi, sijui tuwe na katiba za vikundi kwenye familia, unaona. Mi kiukweli hapana. Na mpaka hapo kaka, mimi nishakwambia toka awali kwamba mimi nina roho mbaya kwenye vyakula vyangu. Sawa, siku inatokea mnakuja kukaa kwangu hapa kama muungano, mnakula vyakula vya nani? Sasa na mimi hapo naungana na wewe kama nani? Mtu aliyefanikiwa anaungana na watu ambao wapo juu yake ili kuzidisha mafanikio yake. Sasa mimi nafanyaje, natengenezaje hapa huu muungano? Yaani huu muungano wa mimi na wewe, mimi ninacho wewe hauna, tunaungana ili tuunganishe nini? Yaani huu muungano huu, sawa, wewe hauna, ni few empty, mimi ninacho. Kwa nataka tukiungana uniombe changu ili uweke kwenye muunganiko wetu, ili uunganishe vitu vyangu na vitu vyangu ndo vinaunganika pale. Wewe huwezi ukaunganisha kitu. Na mimi nishasema kabla hujatenda usiniite kunishirikisha kwenye miungano ambayo haijui inaunganika vipi. Wewe hauna, mimi ninacho, tunaungana vipi hapo? Maskini na tajiri tunaungana vipi hapo? Unaishi kwenye nyumba hiyo, mimi nakaa kwenye nyumba yenye vioo, tunaungana vipi? Na mimi nishasema mtu hawezi kula vyakula vyangu, kwa nini unalazimisha sasa kula vyakula vyangu? Huo muungano ni muungano wa vyakula huo. Nishagundua mapema kwamba huo muungano ni muungano wa vyakula. Kama chakula kisingekuwepo usingeitisha kikao tuungane. We pale chakula ni cha shida. Kwa unataka uungane na mimi ili ule vyakula vyangu, kwa sababu sitokukatalia, tutakuwa tupo kwenye muungano. Na mimi nishasema mtu hawezi kula vyakula vyangu. Mimi vyakula vyangu ni vya shida. Yaani mimi mtu hawezi kula vyakula vyangu, nishasema toka awali. Mimi sitaki muungano. Kwanza ukoo mzima unajua kwamba vyakula vyangu mimi haviliwi. Kama una vyako situungane humo ndani kwako humo tule vyako. Kama vipo humo tu, kwa nini tusingeunganikia humo ndani? Tuungane humo tule vyako vya humo. Unakuja unajua kabisa hii fence ipo karibu na nyumba yangu, ndio maana nataka tuunganie kwenye nyumba yangu. Vyakula vyangu haviliwi kaka. Mimi nishasema vyakula vyangu haviliwi. Mimi nishasema vyakula vyangu. Hatuungani sasa. Hatuungani. Yaani mimi najitafuta hapo nasema kwamba tuungane. Nilivyokuwa natafuta ulikuwepo. Nyinyi ni wavivu wa kutafuta. Wanaume saizi ni wavivu wa kutafuta maisha. Wanabadilisha maisha, wanaishi maisha ya ajabu, maisha ya shida. Wanaume wanalelewa na wanawake, wanaume wanalelewa na wanawake. Kwa nini hujasema hilo? Kwa nini usiende kuungana na hao wanaume sasa? Mweke muungano. Sitaki vikundi, chakula changu sitaki kiwe na vikoba. Gabu! Gabu! Gabu, usipike! Usipike! Huku kuna muungano. Huku kuna muungano Gabu. Gabu, usipike huku, nataka tuungane. Gabu, usipike huko, huyu anataka tuungane. Ameona huko wanapika, anataka tuungane.
Jirani mchoyo yo, ona mchoyo, jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo yo, ah, ona mchoyo. Ye ni mtu wa mipango, yani muda wote majigambo, anajiona kashafanikiwa. Jirani yangu